Leo tutaingia kwenye kujifunza somo jingine, alafu tutakuwa tuna maombi mazuri sana kuhusiana na eneo la uchumi. Na leo title ya somo inaitwa The Mindset of Poverty. The Mindset of Poverty. The Mindset of Poverty. I don't know how should I put it in Swahili, but the mindset of poverty is ufahamu wa kimaskini. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho unatakiwa ufahamu, utajiri wa mtu au mafanikio ya mtu hayaanzii mwilini. Mtu yoyote ukiona amefanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, kitu cha kwanza ambacho kilianza kufanyika kwenye maisha ya huyo mtu ni kwenye eneo la ufahamu. Alikuwa na ufahamu wa namna fulani ambao alivyofanyia kazi vitu vyake vikaanza kwenda. Na 90%, sio wote, ya watu ambao wamekwama kwenye baadhi ya maeneo ni kwa sababu ya mindset iliyotengenezeka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Labda naweza kutolea mfano mfupi tu. Kuna watu wakijitazama wanaona kufanikiwa kwao ni kupitia kazi. Hawana option nyingine ya kufanikiwa nje ya kazi. Lakini Mungu akiwaangalia hawa watu, hawaoni wakifanikiwa kupitia kazi. Anawaona wakifanikiwa kupitia biashara, kupitia uwekezaji au kupitia jambo lingine ambalo Mungu amewaitia kufanya katika hii dunia. Hawa watu hawawezi kupiga hatua mpaka ndani yao kuwe kuna ufahamu wa kimungu juu ya kitu ambacho Mungu anataka wafanye. Ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya, inasema Isaya alipokuwa anatabiri ujio wa Yesu Kristo Mesaya, akasema roho saba zitakuwa juu yake. Na one of the spirit ambao anahitaji, anasema the spirit of understanding, it will be upon him. Nyingine anasema the spirit of wisdom, the spirit of knowledge, the spirit of fear of God. Kwa hiyo kazitaja pale, lakini moja wapo anasema the spirit of understanding. Tukiomba, tukifunga, if you don't have the prosperous mindset, kama hauna ufahamu juu ya kufanikiwa, hauwezi ukafanikiwa. Na ufahamu unaanzaje? Ufahamu unaanzia unapojitazama wewe mwenyewe. Ukijiangalia unajiona ni nani? Ukijitazama unajiona ni nani? Na hivi saizi ninavyozungumza, Roho Mtakatifu anazungumza na watu. Kuna watu when you look at yourself unajiona kama loser, unajiona kama nobody, unajiona kama ni mtu wa madeni, unaona kama ni mtu wa kushindwa. Kwa mafanikio yoyote yanaanzia kwenye ufahamu. Namna unavyojiona ndivyo utavyokuwa. Na Mungu akitaka afanye jambo katika maisha yako, kitu cha kwanza atachofanya, atahakikisha anabadilisha your mindset. Akiisha badilisha ufahamu wako, ukianza kujiona sawa sawa na kule anakokupeleka, ndio utashangaa mafanikio yanakuja. Nitakupa mfano mzuri wa kibiblia. Neno la Mungu linasema Ibrahim alikuwa na struggle kwenye uzao. Lakini siku moja Mungu akamchukua katika maono, akamwambia tazama angani, akatazama. Na alipotazama akasema, si unaziona zile nyota?
Kama ukiweza kuhesabu zile nyota, ndivyo uzao wako utavyokuwa. Maana yake kitu alichofanya Mungu, ilibidi atengeneze picha ndani ya ufahamu wa Ibrahim ili aanze kuona picha ambayo Mungu anaiona ndani ya Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia as far as you can see. Anamuonesha angani. Akaanza kuziona nyota. Na akiangalia mazingira, mazingira amekataa kabisa. Hana mtoto. Na mke wake umri umeenda. Lakini Mungu akajaribu kutengeneza picha ndani ya Ibrahim ili hiyo picha ikae ndani yake usiku na mchana. Akienda kulala aione ile picha ya nyota. Akiamka aione ile picha ya nyota. Akitembea aione ile picha ya nyota. Asione picha zingine za kushindwa, aione ile picha ya nyota ndani yake. Mwambie neighbor, wewe unaiona picha gani? Mwambie neighbor, unaiona picha gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, afu pia ni mtoto wangu wa kiroho, Jona. Yaani ukiongea naye muda wote atakwambia positive. Atakwambia juu ya kufanikiwa tu. Hawezi kuambia juu ya kushindwa. Kwa hiyo nikizungumza naye ninaona kabisa this understanding ni ufahamu wa kimungu ambao ameweka ndani yake. Na anatembea katika huo ufahamu, haangalii mazingira. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza inatakiwa uanze kubadilisha mindset. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7.
Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake manifestation ya kufanikiwa inaanza kwenye nafsi ya mtu. Inatakiwa ufahamu ndani ya nafsi ya mtu kuna vitu gani ndani ya nafsi ya mtu. Ndani ya nafsi ya mtu kuna vitu vitatu ambavyo lazima uvifahamu. Kitu cha kwanza ambacho kinabebwa ndani ya nafsi ya mtu ni mawazo, thoughts. Kitu cha pili ambacho kinabebwa kwenye nafsi ni utayari. Kitu cha tatu ni hisia zinabebwa ndani ya nafsi. Kwa hiyo unapozungumza habari ya nafsi, inatakiwa uelewe kwenye nafsi ni vitu gani ambavyo vipo ndani ya nafsi. Neno la Mungu linasema ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake mawazo unaojiwazia sio mawazo ya kawaida, ni mawazo yanayoleta manifestation katika ulimwengu wa nyama. Kila unachokiwaza kinatokea mwilini. Ndio kanuni ambayo tunaelezwa katika kitabu cha Mithali. Ukiwaza kwamba mimi nitakuwa mtu wa madeni, madeni yana manifest in the natural realm. Katika ulimwengu wa nyama, madeni yana manifest. Ukiwaza mimi mwaka huu hautaisha mpaka niwe nimejenga, mpaka niwe nimenunua viwanja, ina manifest. Ndio neno la Mungu linavyosema. Sasa mimi sijui wewe unawaza nini ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi kuna macho yanaona kule unakoelekea. Ndio maana hata wachawi wakitaka wamloge mtu, Kitu cha kwanza atachofanya, wanakamata nafsi ya yule mtu. Wanahakikisha kila mawazo atakuwa anawaza yule mtu yatakuwa yanaongozwa na uchawi. Kwa sababu anajua kwenye nafsi kuna kiwanda cha vitu kuzaliwa katika maisha yako. Sasa hiyo ni assignment ambayo Mungu anakupa. Unawaza nini ndani ya nafsi yako? Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, umejiwekea mipaka ndani ya nafsi yako mwenyewe. Umejiwekea mipaka. Kuna vitu ukivitazama unaona ni vya wengine. Kuna vitu ukiviangalia unaona hivi sio vya kwangu. Na hayo mawazo yamecapture nafsi yako, yanaongoza nafsi yako. Wewe nenda kaangalia watu waliofanikiwa, ni watu ambao wanakuwa na ufahamu juu ya mafanikio. Atakwambia hata kama hana shilingi 100, atakwambia mimi nitafanikiwa, hapa nilipo nitavuka. Na kama una powerful mindset, mazingira hayawezi kukutikisa. Mazingira hayawezi kukutikisa. Kwa hiyo Mungu akitaka afanye kitu chochote katika maisha yako, anaangalia ndani ya nafsi yako. Anaangalia ndani ya nafsi yako. Na saizi Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha ndani ya nafsi yako. Huwa unawaza nini ukiwa unapitia changamoto? Kile unachokiwaza ukiwa unapitia changamoto ndicho ambacho kina manifest in the natural realm. Kwa sababu ndicho kilichobebwa katika nafsi yako. Kwa hiyo kuna kitu Roho Mtakatifu anataka afanye asubuhi ya leo. Kuna revival ambayo anataka alete ndani ya nafsi za watu. Na hiyo revival ikishaingia ndani yako, utashangaa unaanza kujiona kwa jicho la tofauti. Utashangaa mawazo unayowaza ni mawazo makubwa. Ukiona, nataka nikupe assignment. Ukiona unawaza vitu ambavyo unaweza kuvifanya vyote, bado mawazo yako bado hayajafikia kwenye level ya prosperous mindset. Ila ukiona unawaza vitu ambavyo kwa akili yako huwezi kuvifanya, hapo ndo ulipo hapo. Yaani vitu vikubwa ambavyo hadi wewe mwenyewe ukikaa ukiwaza unajicheka, unashangaa. Na wazaje vitu vya namna hii? Ujue hapo ndo penyewe sasa. Na Mungu yupo tayari kuitimiza picha ambayo ipo ndani yako. Kuna watu unaona mna picha kubwa ndani yenu, Mungu yupo tayari kuitimiza hiyo picha. Haijalishi ni kubwa kiasi gani, kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko picha iliyopo ndani yako. Yupo tayari kuitimiza picha uliyoibeba ndani yako. Yamkini marafiki wamekatisha tamaa, yamkini ndugu wamekatisha tamaa, yamkini uliotaka kufanya nao biashara wamekatisha tamaa, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, hiyo picha iliyopo ndani yako inaenda kutimia kwa jina la Yesu. Anaona nani anajitahidi kusema amen, Mama Mungule. Nasema hivi, hiyo picha lazima itimie kwa jina la Yesu. Upande huu. Amen. Picha lazima itimie. Picha lazima itimie. Picha lazima itimie. Your dream must come true. Your dream must come true in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo kitabu cha Mithali kinazungumza, if you want to be successful, unatakiwa uanze kujiona kwenye nafsi kabla vitu havijatokea mwilini. You have to see yourself. Na watu wengi vitu vyao havisogei kwa sababu wanaamini namna watu wengine wanavyowaona, sio wanavyojiona wao. Kwa dada mmoja akawa analia, analia, anabubujika. Mimi nikajua anabubujika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya ibada akaja kuniona bwana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nina uchungu sana. Nikamwambia shida nini? Akaniambia, bwana, yule boyfriend niliyekuwa naye ameniambia mimi ni mbaya. Tena ananiambia kila siku, akiona sijibu anatuma na message.
Anapiga simu anaambia wewe ni mbaya. Nikamuuliza, wewe unajionaje? How do you see yourself? Nikamuuliza, wewe unajionaje? Unatakiwa uanze kujikubali wewe kabla hujakubali wengine. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ujikubali wewe kabla hujaanza kubali wengine. Jikubali, jikubali. Bwana Yesu asifiwe. Jikubali kwamba mimi ni tajiri. Jikubali kwamba wewe ni mzuri. Wewe unasubiria mpaka wengine wakubali. Na maneno ukipokea kwa wengine yanaenda moja kwa moja kwenye moyo wako, yanakuumiza. Mtu anaweza kusema chochote anachokiona yeye, anachokifikiria yeye, lakini haimaanishi ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana hii mindset ya mafanikio huwa hawahamishwi na maneno ya watu. Hata utamke nini bado wanasimama kwenye kusudi waliolibeba. Hata wakatishe tamaa bado wanasimama kwenye kusudi walilolibeba, kwa sababu ndivyo wanavyojiona kwenye nafsi zao. Naomba ulisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 14 na 15.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mzigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu.
Sasa leo tutaenda kujifunza namna ambavyo nafsi zinaweza zikakamatwa kupitia matamko ya watu wenye mamlaka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji mzuri wa neno la Mungu utagundua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 Yakobo anawaita watoto wake wote, anawaambia njoeni niwaambie yatakayowapata siku ya mwisho. Na katika watoto wake anatamka vitu mbalimbali. Na vile vitu ambavyo anatamka Yakobo vinaanza kumanifest katika ulimwengu wa nyama kwa ni vizazi na vizazi. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze. You need to be very careful. Kuna somo nilikuwa nafundisha kwenye Morning Bell linahusiana na wazazi. Wazazi katika ulimwengu wa roho ni mamlaka, sio watu, ni authority. Ni authority. Ni mamlaka ambazo zinaweza zikatamka neno juu ya maisha yako na lile neno likaanza kumanifest in the natural realm. Yakobo anamtamkia Isakari yale maneno, na baadaye ukiangalia vizazi vya Isakari wote walipitia kwenye hili tamko aliyotamka Yakobo. Ndio maana mtu wa Mungu, cheza na vingine vyote, usicheze na wazazi. Shindana na kila kitu, usishindane na wazazi. Katika kitu ambacho unatakiwa kuhakikisha unatengeneza katika hii dunia ni kutengeneza mahusiano yako wewe na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuhakikisha sana unatengeneza mahusiano yako na wazazi wako, kwa sababu kuna kipindi mzazi itatakiwa atamke neno juu ya maisha yako na hakuna mwingine yoyote anaweza akatamka. Kuna tamko ambalo anatakiwa kutamkia mzazi wako, ukija hata kwa mimi Pastor Lewis sitaweza kutamkia hilo tamko. Ndio maana watu wengi vitu vyao vinavyoharibika wanahakikisha wanagonganisha glass kati ya wewe na wazazi wako, mnakuwa mwelewani. Ndio maana unatakiwa kuwekeza sana mahusiano yako wewe na wazazi, kwa sababu wazazi katika ulimwengu wa roho ni mamlaka ambazo Mungu mwenyewe anazitambua. Zikitamka neno, lile neno linaanza kumanifest. Ndio maana Yakobo akaanza kutamka juu ya watoto wake, na kila alichokuwa anatamka Yakobo kilikuwa kinatokea. Ndio maana Isaka akasema, anamwambia Esau, Anamwambia nenda kawinde, alafu kisha winda nipikie ile namna ninayoipenda ili roho yangu ikubariki. Sasa nyewe mnawinda kila siku, mzazi hata hajui mawindo wako unawinda nini. Mzazi anasikiaga tu unawinda, hujaipeleka mawindo. Unakuja hapa tunaomba mpaka jasho linatoka. Mzazi hata kitenge chako hakijui, hata sukari haijui, hata kanga yako haijui. Tutakuja hapa tutaomba mpaka jasho itatoka. Nenda kawinde, ukiisha winda nenda kambariki mzazi wako kile ulichokipata. Uone kama hujabarikiwa. Uone kama hujabarikiwa. Kuna wengine mpo mnaendesha magari mazuri, mnaishi nyumba nzuri, lakini wazazi wenu hawajaiona cha kwenu chochote. Hauwezi kupata blessing. Kuna mtu mmoja nilikuwa naombea watu. Nilipokuwa naombea watu, Roho Mtakatifu akanifungua macho. Nikaanza kuona maisha ya mamake namna anavyoishi. Yaani mama yuko kwenye kajumba kanyasi kijijini, hata chumvi hana, hata sukari hana, afu huyu jamaa mwenyewe anapiga masuti kweli kweli. Anapendeza. Anaendesha gari kali, anaishi nyumba nzuri. Lakini when you look kwa wazazi wake unaweza ukastaajabu. Roho Mtakatifu akaniambia huyu vitu vyake vimezuiliwa kwa sababu gani? Kwa sababu nitakiwa aende kufanya jambo kwa mzazi wake na mzazi wake atamke baraka. Yeye amekaa tu anakula baga nini, Anakula pizza, mambo mazuri, lakini mzazi kule hata chumvi ya shilingi 1000 hana. Ukikaa ukiwa umebarikiwa, mzazi wako anafurahi au anahuzunika? Na mzazi yamkini anaweza kawa na mapungufu. Mapungufu yake yasikuzuie wewe kufanya kile ambacho unatakiwa kutimiza wajibu wako. Atabakia kuwa mzazi tu. Anaweza kawa na maudhi, anaweza kawa na kukasirisha, lakini bado atabakia kuwa mzazi tu. Haibadiliki. Wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa kutimiza wajibu wako. Anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu wakati chumvi hujapeleka. Kuna sababu hujapeleka chumvi wewe. Christmas unakula kuku watano. Mzazi wako hana kuku hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linazungumza. Yakobo akaanza kutamka juu ya watoto wake. Angalia kitu anachokitamka kwa Isakari. Naomba nisomee mstari wa 14.
Mstari wa 14. Isakari ni punda hodari, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo.
Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Yaani huyu Isakari aende sehemu yoyote, maisha yake lazima atakuwa punda. Baba katamka, huyu ni punda. Katamka Yakobo, huyu ni punda hodari. Sasa punda spiritually katika ulimwengu wa roho inamaanisha zile kazi za chini. Kwamba Isakari katika maisha yake yote yeye atatumikia wengine. Naomba nisome na mstari wa 15.
Mstari wa 15. Akaona mahali pa raha kuwa pema, na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu.
Sikiliza, maana yake Yakobo anapotamka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Yakobo ni baba, nafsi ya Isakari ikafungwa kwenye maneno aliyotamka Yakobo. Maana yake mtu yoyote atayetoka kwenye viuno vya Isakari hawezi kulikwepa neno ambalo Yakobo amelitamka, kwa sababu ni neno ambalo lilikapcha nafsi ya vizazi vya Isakari pamoja na Isakari. Aya, sikiliza kitu anachokisema Yakobo. Anasema mtu huyu atakuwa ni punda hodari. Maana yake ana nguvu kweli, Anajituma kweli, lakini maisha yake yote yeye na uzao wake itakuwa ni kuwatumikia watu wengine. Yakobo anachokitamka hapa, manake Isakari haruhusiwi kuwa na kampuni. Isakari haruhusiwi kumiliki project. Isakari haruhusiwi kuinvest. Anatakiwa kutumikia watu wengine kwa neno aliyotamka baba yake. Kwa hiyo generations zote za Isakari lazima wawe punda. Hawezi wakakwepa ile neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba alitamka. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza kuna watu nafsi zimefungwa kupitia matamko ya wazazi wenu. Walitamka ukajua ni utani, lakini nafsi ndio ikawa imefungwa, imekamatwa kwa neno tamko. Kwa huyu Isakari, kitu cha kwanza ambacho kilianza kuumbika ndani yake, ikaanza kuumbika ufahamu wa kutumikia wengine kupitia ile tamko. Ndio maana ukiwakuta wakina Isakari hawawezi kukubali kufanya vya kwao, wako tayari namna yoyote waendelee kutumikia wengine. Sizungumzi na wale ambao wameajiriwa lakini wana mtazamo wa kufanya vya kwao, hapana. Ninazungumza na wale ambao wameajiriwa lakini hawaoni mtazamo wa kufanya cha kwao chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nafsi zao zimefungwa kwa tamko walilotamka wazazi. Mekamata ile nafsi. Kwa hiyo ukicheza na mzazi unacheza na moto. Ule ni moto, unacheza na moto. Wewe unamzoea zoea tu, unamtania mpaka utani umepitiliza, analopoka, basi ndio imekuwa hivyo. Haujui mipaka yako kwamba huyu ni mzazi wangu, mipaka yangu inabidi ishie hapa, unamjibu unavyotaka, anaye analopoka. Akilopoka ndo limetoka hivyo, alianguke chini. Vitu vya kiroho lazima tufundishane principles. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo akatamka. Kwa kitu cha kwanza ambacho kilianza kuumbika kwenye vizazi vya Isakari ni ufahamu ambao unaendana na lile neno. Maana yake chochote watachokifanya kwenye hii dunia ni lazima kiendane na neno aliyotamka baba ambao limefunga nafsi ya vizazi na vizazi. Sasa kwa sababu ulikuwa hujui mambo ya kiroho, na sasa mimi nitaomba nitatengua tu. Wewe mzazi wako anakuelekeza, baada ya kukaa kimya na wewe umekuja juu. Mzazi uko huko na wewe uko huko juu. Kama mbwai na iwe mbwai, kama noma na iwe noma. Anasema sawa. Anasema sawa. Alafu sikute ndio kuombeaga usiku kucha. Kwa hiyo wakina Isakari maisha yao yote watakuwa ni kutumikia watu wengine. Maana yake kulikuwa kuna nyota ya punda ambayo iliachiliwa kwenye maisha ya Isakari. Na hiyo nyota ya punda popote atapoenda Isakari, haruhusiwi kuwa na vya kwake, anaruhusiwa kutumikia wengine. Haijalishi ana nguvu kiasi gani, atatumikia wengine. Kuna mtu mmoja akaja ananiambia, bwana, akasema mimi sipati promotion, wenzangu wote wanakuja wao wanapata promotion, lakini mimi niko pale pale, na nikiangalia qualifications zangu ziko vizuri. Roho Mtakatifu akalifungua macho, akanionyesha na akaniambia kitu ambacho alikuwa anamtamkia mama yake. Alikuwa anabishana na mama yake, alikuwa ni jeuri kweli. Nikamkumbusha tu, nikamwambia, unakumbuka hivi hivi? Akasema, mtumishi nakumbuka, lakini niliacha zamani. Nikamwambia sasa kuna matamko mamako alitamka. Na alipotamka akaanza kumanifest. Ana miaka zaidi ya 15 kazini, hajaipata promotion. Wanakuja watu wengine wote wanapiga hatua, lakini yeye yuko pale pale. Kwa tamko La mamlaka aliishi tu kwa tamko. Ni tamko ambalo katika ulimwengu wa roho linafunga nafsi ya yule muhusika anayetamkiwa. Ndio maana nguvu za giza wakitaka mwisho wako uwe mbaya, watahakikisha wanaharibu mahusiano yako wewe na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa wazazi naongelea wako kwenye makundi mengi. Kuna wazazi ambao ni kama walezi wako, na kuna wazazi ambao ni biological parents, wazazi ambao wamekuzaa kimwili. Kuna wazazi ambao ni spiritual parents, wazazi wa kiroho. Kwa hiyo hata wewe unaenda kuoa au kuolewa, huyo mama mkwe ni mzazi wako. Wewe unaingia kichwa kichwa tu. Unaingia kichwa kichwa tu. Unasema mimi na mchana huyu mama mkwe na mchana. Wewe unacheza na moto wewe. Unacheza na moto. Kwa hiyo lazima ujifunze kujiwekea mipaka na kuwaheshimu hawa watu, ili hata akitamka anatamka kwa kujitakia yeye, sio wewe umemchokoza au sio wewe kuna kitu umefanya. Atamke yeye mwenyewe tu, lakini wewe unamchokoza, unampanda kichwani. Wewe unacheza na moto. Naomba unisomee sasa. Tutaanza kuona kwenye vizazi vya Isakari ni nini ambacho kilianza kutokea katika maisha yao baada ya kutamkiwa hili tamko. Na neno la Mungu linasema atakuwa mtumishi wa kazi ngumu. Walimchagulia kazi ambazo anatakiwa kufanya. Haruhusiwi kufanya kazi za ofisini, anatakiwa kufanya kazi ngumu. Yaani ukikuta anapasua kuni usishangae kwa sababu ni Isakari. Walitamka tamko. Na hicho kitu anachokifanya wala sio mpango wa Mungu, ni kwa sababu ya tamko lilitamkwa. Neno la Mungu linasema atakuwa mtumishi wa kazi ngumu. Yaani hao wakina Isakari, hata unachokipata kidogo unatoa jasho kweli kweli. Kuna mtu mmoja akasema, bwana mtumishi wa Mungu, nimefanya kazi moja, jasho limetoka mpaka naiangalia tu ila sitaki hata kuitumia. Amesema nimekesha kuanzia usiku mpaka asubuhi naiangalia tu ile hela. Anasema nimeteseka kwa ajili ya hii hela. Anaiangalia tu, hataki hata kuitumia. Kwa hiyo hata aina ya kazi ambazo Isakari anatakiwa kufanya, yule Yakobo ameshatamka anatakiwa kuwa mtumishi wa kazi ngumu. Ndio sawa sana wale wa Gibeoni waliotamkiwa tamko na Yoshua. Walitamkiwa kwamba watakuwa wateka maji na wapasua kuni. Manake leo hii ukienda Israeli ukuta mtu anapasua kuni, usiulize. Msalimie tumwambie Gibeon, watajibu. Kwa sababu ya tamko ambalo lilitamkwa juu ya maisha yao. Wao kazi yao ni kuteka maji na kupasua kuni, kwa sababu ya Yoshua ambaye ni kuhani alitamka neno juu ya maisha yao, likafunga nafsi ya vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, leo kuna nafasi ya matengenezo. Usijali kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kosa ni kurudia. Tumeshajifunza afu unaenda kurudia tena, unaenda kuchokoza moto tena. Wewe utakuwa sasa mkorofi. Tunajifunza alafu tunaingia kwenye maombi ya matengenezo. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Ili utavoishi tena na hao watu, jifunze namna ya kuishi nao. Hao ni mamlaka, sio watu wa kawaida, ni authorities. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, walikuwa wananipenda sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wakinifokea, nakaa kimya, wananisonyoa. Kwa nini usikii? Mimi nakaa kimya tu. Mimi nakaa kimya. Mimi ndo kanuni yangu wakubwa, mimi sijibu. Mtu aliyenizidi umri simjibu. Ninakaa kimya, ninasikiliza, afu nasema neno samahani, naomba unisamee. Sasa kuna mmoja akasema, yaani mtumishi wa Mungu yamenifika hapa. Leo namtolea uvivu, yamenifika hapa. Yaani mtumishi iko hapa, iko hapa. Ambia wewe unacheza na moto.
Naomba nisomee kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 33.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 33.
3.
Neno la Mungu linasema, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Naomba urudie tena kusoma taratibu.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema Musa akapata neno kutoka kwa Mungu. Mungu akamwambia chagua watu 12. Na katika hao watu 12 hakikisha katika kila kabila unachagua mtu mkuu mmoja ambaye ataenda kuipeleleza nchi ya Kanani. Na watavoenda kuipeleleza nchi ya Kanani, hawa watu watarudi na taarifa kwamba hiyo nchi ikoje. Sasa katika hilo kundi ambalo walienda kupeleleza nchi ya Kanani kulikuwa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa ni kundi la Yoshua mwana wa Nuni ambaye alikuwa anaitwa Hoshea, akabadilishwa jina na Musa. Na kundi la pili kulikuwa kuna Caleb mwana wa Yefune. Na kundi lingine kulikuwa kuna hao watu 10. Na katika hao watu 10 kulikuwa kuna mtu anaitwa Igali mwana wa Yusufu, alikuwa anatokea katika kabila la Isakari. Haya makundi mawili yalitumwa katika nchi ya ahadi, lakini namna ya kuiangalia nchi ya ahadi walikuwa wanatofautiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mindset walizokuwa nazo zilikuwa ni mbili tofauti. Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune walikuwa ndani yao wana mindset ya prosperity. Lakini ili kundi lingine ambalo ndani yake yupo Igali mwana wa Yusufu walikuwa na mindset ya poverty ndani yao. Sasa kuna vitu ambavyo natamani tujifunze taratibu ili uweze kuona. Neno la Mungu linasema walivyoenda hawa watu kuiangalia Kanani, walivyorudi haya makundi mawili yakawa yana taarifa mbili tofauti. Kundi la kwanza ambalo nimelitaja, kundi la Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune, na ili kundi la watu 10 wengine ambao wote ni wakuu, walikuwa na mitazamo miwili tofauti waliporudi kutoka Kanani. Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune walikuwa na mtazamo wa kuimiliki ile nchi, walikuwa na mtazamo wa kufanikiwa, walikuwa na mtazamo wa kuipindua ile nchi. Lakini hawa wengine ambao ni watu 10 wenye mindset ya tofauti walikuwa na mtazamo tofauti juu ya nchi ya Kanani. Nataka sasa usome, nataka tusome taratibu uone kitu gani ambacho walikuwa wanajiwazia walipoenda kuipeleleza ile nchi. Hao wanaojibu ni ile kundi lingine la watu 10. Achana Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Naomba nisomee huo mstari taratibu.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Umeona? Neno la Mungu linasema walivyofika ili kundi lingine ambalo lina ufahamu wa kutokufanikiwa, walivyoiangalia nchi ya Kanani, kitu cha kwanza ambacho wakaanza kukiona, wakaona Wanefili, wana wa Anaki. Hawa wana wa Anaki ni watu ambao walikuwa ni magiant, walikuwa na miili mikubwa sana, na walikuwa ni watu wa vita, walikuwa ni wanajeshi shujaa. Kwa hiyo walivyofika katika nchi ya Kanani, kitu cha kwanza ambacho wakaanza kukiona, Wakaanza kuona vikwazo vya kuimiliki ahadi. Wakajua tukifanya vita na hao Wanefili lazima watatuangusha. Na hiki ndo ambacho kinatokea kwenye watu ambao wana mindset ya kutokufanikiwa. Wakitazama ahadi ambayo Mungu amewapa, wanaona kushindwa, hawaoni kufanikiwa. Hawa watu wanaona vikwazo, hawaoni kufanikiwa. Mpendo, ahadi yoyote ambayo Mungu anakupa lazima itakuwa na vikwazo. Lakini nafsi yako inatakiwa kuanza kuona kufanikiwa, haitakiwi kuona kushindwa. Mungu amekwambia utakuwa mfanyabiashara mkubwa, unasema mtaji nitapata wapi? Mungu amekwambia utaenda nje ya nchi, unasema mimi sijui kuongea Kiingereza. Nani aliyekuambia kwamba ili uende nje ya nchi lazima uongee Kiingereza? Mimi sijui Kiingereza nitafanyeje? Unaona changamoto, hauoni kufanikiwa kwako katika ile ahadi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kujitathmini. Ukiona changamoto zinapiga kelele sana kuliko kufanikiwa, ujue tayari wamecheza na nafsi yako. Na hawa watu, kitu kingine ambacho kinatokea ni kama hawa walivyoona wale Wanefili na wana wa Anaki. Wanawaona watu wengine wanapaswa kufanikiwa kuliko wao. Watu wenye ufahamu wa namna hii, ufahamu wa kutokufanikiwa, wanaona watu wengine wana vigezo vya kufanikiwa kuliko wao. Kwa hiyo ukiona waambia kwa habari ya mafanikio, kuna picha za watu zinakuja kwao. Ukiwaambia kwa habari ya kufungua biashara, kuna picha za watu zinakuja kwao. Ndicho wanachokiona, wanaona mafanikio kwa watu wengine kuliko kwao. Kama hao watu walianzia from the scratch, wakaenda kumiliki magari, wakaenda kumiliki makampuni, wakaenda kumiliki viwanda, kwa nini isiwe kwako? Kwa nini isiwe kwako? Kama walikuwa hawana chochote wakaweza kufungua kampuni, kwa nini isiwe kwako? Ukiona watu wengine wamefanikiwa, inatakiwa kwako iwe chachu ya kuona kwamba kama hawa wameweza, hata mimi nitaweza. Haitakiwi uone kushindwa kupitia watu wengine. Inatakiwa wawe chachu ya kuchochea maendeleo yako. Na hawa watu ambao wana mindset ya kutokufanikiwa, sana sana watachokifanya wataona wivu. Mbona yule amefanikiwa? Mbona yule kapata hiki? Lakini watu wenye mindset ya mafanikio, wale watu watawatumia kama chanzo cha kuchochea maendeleo yao. Kwamba kama fulani ameweza kufika pale, najua na mimi naweza kufika. Ndio maana hata kanisani tunakuwa na shuhuda. Ukiona mwingine amefanikiwa, ile shuhuda na wewe inakunyanyua. Kama Mungu alifanya kwa yule, kwa nini asifanye kwako? Naomba unisomee kipengele kingine. Anasema nafsini mwao walijiona kama nani? Kama mapanzi. Yaani hao walikuwa wakijitazama wajioni watu, wanajiona panzi.
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Anasema walipokuwa wanaangalia ndani ya nafsi zao, wakiwatazama wale watu, wao wanajiona kama mapanzi. Maana yake kumbe wakiangalia ahadi yao hawaoni kufanikiwa, wanajiona ni panzi wanaoishi. Wakiangalia ahadi iliyopo mbele yao wanajiona ni watu wa madeni. Wakiangalia ahadi iliyopo mbele yao wanaona hawatajenga. Wakiangalia ahadi iliyopo mbele yao hawaoni kufanikiwa. Wakiangalia ahadi iliyopo mbele yao wanaona kuchelewa. Wakiangalia ahadi iliyopo mbele yao hawaoni kunyanyuka tena. Wakiangalia ahadi iliyopo mbele yao hawaoni kusogea tena. Ndo hawa watu ambao wako ili kundi la watu 10.
Nakumbuka hawa watu tunaozungumza ni watu wakuu ambao wanatakiwa kurudisha taarifa ili wavushe nchi nzima. Muulize jirani yako, muulize neighbor, wewe unajiona kama nani nafsini mwako? Neighbor siri yake, wewe usisubirie jibu. Wewe mwache neighbor aendelee kuwaza. Huwezi kujua humo nafsini anajiona kama nani. Mapinduzi yoyote ya mtu yanaanzia kwenye nafsi, namna unavyojiona. Hawa watu ni watu ambao wamepewa nchi ya Kanani, lakini hawajioni kama wanaweza kuitawala. Wanajiona ni kama watu ambao wanaweza kuwatumikia Wakanani. Ndicho ambacho kilitokea kwenye ukoo wa Isakari. Ni watu ambao walikuwa wakijiangalia wanaona ni watu ambao watatumikia Wakanani. Ndio maana Yakobo alitamka, ukisoma kwenye Biblia habari njema, neno la Mungu linasema hawa watawatumikia Wakanani. Yaani unamtumikia mtu ambaye anatakiwa kutumikia wewe. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye kabila la Isakari. Unamsave mtu ambaye anatakiwa kutumikia wewe. Kwenye ile ofisi wewe ndio unatakiwa kuwa director, wewe ndio unatakiwa kuwa manager. Lakini kwa sababu ya tamko ambalo limetamkwa limefunga nafsi, unashangaa ghafla unawatumikia wale ambao wanatakiwa kuwa chini yako. Hao watu wanasema wakijiangalia nafsini mwao wanajiona kama mapanzi. Na neno la Mungu linasema hawa jamaa waliporudisha ile taarifa, wana wa Israeli wakakasirika, wakataka wapige mawe Musa pamoja na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune, wakataka wapige mawe. Nyie mnataka mwende mkatuue Kanani, kwa sababu ya taarifa ya hao watu 10 waliopeleka. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza naiona ahadi yako imekaribia, lakini unajiona kama nani? Ndio maana Roho Mtakatifu ameleta hili neno, ahadi yako ipo karibu, unajiona kama nani? Unajiona kama nani? How do you see yourself? Na mimi na declare asubuhi ya leo, popote ambapo ulikuwa unajiona duni, Mungu abadilishe ufahamu wako kuanzia sasa. Popote nafsi yako ilipokuwa inajiona duni, Mungu abadilishe ufahamu wako. Kuanzia sasa natamka kila ulichoshindwa kumiliki kutokana na nafsi yako, kuanzia sasa kawe dhahiri kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nafsi yako inabadilika. Kuanzia sasa nafsi yako inapokea mapinduzi. Kuanzia sasa nafsi yako inapokea roho ya maendeleo. Kuanzia sasa nafsi yako inapokea nguvu tena. Roho yako inapokea nguvu tena. Roho yako inapokea nguvu tena. Nafsi yako inapokea nguvu ya mafanikio. Ninamwona tajiri mmoja akinyanyuka tena, anaanza kujiona tajiri nafsini mwake. Ninamwona mtu mmoja akijenga, anaanza kujiona nafsini mwake. Namwona mtu mmoja akipata visa, anaanza kujiona nafsini mwake. Namwona mtu mmoja akivuka kwenye ndoa, anaanza kujiona nafsini mwake. Namuona mtu mmoja akivuka kwenye mahusiano, anaanza kujiona nafsini mwake. Namuona mtu mmoja akimiliki viwanja, kwa sababu anaanza kujiona nafsini mwake. Ninasikia tu revival inaingia kwenye nafsi, mapinduzi yanaingia kwenye nafsi, mapinduzi yanaingia kwenye nafsi, mapinduzi yanaingia kwenye nafsi. Nasikia kudeclare juu yako kama vile Mungu alivyosema, aliye dhaifu aseme kuanzia sasa mimi ni hodari, aliye hawezi aseme kuanzia sasa naweza, aliyeshindwa aseme kuanzia sasa naweza, aliyekwama kuanzia sasa aseme navuka, aliyepoteza kuanzia sasa aseme vinarejea, aliyesumbuliwa na magonjwa kuanzia sasa aseme napona, aliyeshindwa kuanzia sasa aanze kudeclare vice versa, aanze kudeclare vice versa. Naona mawazo ya Roho Mtakatifu yanaanza kuumbika ndani yako. Naona mawazo ya Roho Mtakatifu yanaanza kuumbika ndani yako. Neno linasema anatuwazia mawazo yaliyo mema, anatuwazia mawazo ya amani. Naona anaingia ndani Yako ni wapi nafsi yako ilitekwa? Kila tamko lililotamkwa juu yako, juu ya nafsi yako, na wachawi na waganga na mizimu, hata kama ni wazazi, leo lipo neno la kubadilisha, leo lipo neno la kubadilisha, leo lipo neno la kubadilisha kwa jina la Yesu. Lipo neno la kubadilisha, lipo neno la kubadilisha. Namwona mtu mmoja aliyebeba mbegu ya utajiri. Kama ni wewe sema amina. Namwona mtu mmoja aliyebeba mbegu ya utajiri, ilikuwa imefunikwa ndani ya nafsi, lakini kuanzia sasa hiyo mbegu inachipua tena, inachipua tena, inachipua tena, inachipua tena kwa jina la Yesu, inachipua tena. Namwona mtu mmoja akimiliki kampuni kwa jina la Yesu. Namwona mtu mmoja akimiliki kiwanda kwa jina la Yesu. Namwona mtu mmoja akipandishwa cheo kwa jina la Yesu. You will never be the same. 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 Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Mimi sijui walitamka nini juu ya maisha yako, lakini leo nina upako wa kureverse, nina upako wa kureverse, nina upako wa kutengua kila neno lililofunga nafsi yako, hata kama ni nani alitamka. Nina upako wa kureverse kila neno uliotamkiwa. Kila waliposema utajenga, mimi nasema nenda kajenge, nenda kajenge, nenda kajenge. Kila waliposema maisha yako yatajaa huzuni, mimi natamka furaha, shangwe ikasikike, shangwe ikasikike. Kila waliposema hautaolewa, mimi nasema naimba na melemeta, anamelemeta. Kila waliposema hautaoa, mimi natamka nenda kaoe. Kila waliposema hautamiliki magari, mimi nasema nenda kaendeshe. 0 kilomita, 0 kilomita, 0 kilomita. Wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Nasikia tu niseme kuna mtu mmoja, wewe ni mkuu kwenye familia unaotokea, lakini neno lilikamata nafsi. Nasikia niseme wewe ni mkuu kwenye familia unaotokea, wewe ni mkuu sana kwenye familia unaotokea, ila ulikamata nafsi. Kuanzia leo hiyo nafsi inakuwa huru, hiyo nafsi inakuwa huru kwa jina la Yesu. Naona mafuta ya biashara yanayoingia ndani ya nafsi yako. Naona mafuta ya biashara, mafuta ya biashara, mafuta ya biashara, mafuta ya biashara, mafuta ya biashara. Naona vifungo vikikatika leo, naona minyororo ikiachia, naona minyororo ikiachia kwa jina la Yesu. Naona minyororo ikiachia. Ni minyororo gani imekukamata? Ndani yako una mawazo makubwa, ndani yako una picha kubwa. Ninamchukua mtu mmoja kama Mungu alivyomchukua, anampeleka kama Ibrahim, anamwambia tazama nyota, tazama nyota, tazama nyota, tazama nyota, tazama nyota. Hata kama una chochote leo, kuna upako wa kutisha mazingira, kuna upako wa kutisha mazingira. Mimi sielewi, I don't care mazingira anasema nini, I don't care unapitia nini, lakini leo mazingira yatasikia neno la Bwana, mazingira yatasikia neno la Bwana. Ninamwona mtu mmoja akiingia Kanani, akiingia Kanani, na kuona ukiingia Kanani, na kuona ukiingia Kanani. Naona Wanefili wakiachia nchi ya Kanani kwa ajili yako. Naona watu wakishuka na wewe ukipanda, naona watu wakiachia nafasi na wewe ukiketi. Oh, shata raba, shata raba, shata raba, shata raba. Wewe ni mkuu sana, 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 wewe ni mkuu sana. Naona mapinduzi kwenye nafsi ya mtu mmoja, naona mapinduzi kwenye nafsi ya mtu mmoja. Ulikuwa na majonzi, ulikuwa umekata tamaa, naiona nafsi ikisimama tena, naona nafsi ikinyanyuliwa tena, naona nafsi ikipata nguvu tena, naona nafsi ikipewa nguvu. Wale wamtumainio Bwana watavikwa na nguvu mpya, nao watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kila ulipochelewa kwa sababu ya matamko waliokutamkia, kuanzia sasa na achilia nguvu juu yako ya kukimbia kama tai, ya kupanda juu kwa mbawa Kama tai, wewe hautakuwa kijakazi. Natamka kwa mtu mmoja, hautakuwa kijakazi, hautatumikia wengine kwa kazi ngumu, hautatumikia wengine kwa kazi ngumu, bali utatumikiwa, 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 bali utatumikiwa. Hautakuwa mtumwa, hautakuwa mtumwa wewe, hautakuwa mtumwa wewe, hautakuwa mtumwa wewe. Haukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, bali upokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwayo twaliaba, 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 twaliaba. Namwona mtu mmoja akishuhudia ya kwamba kuna siku moja ya Jumapili nilienda kwenye ibada, Mungu akanipeleka Kanani, Mungu akanipeleka Kanani, Mungu akanipeleka Kanani. Nasikia uzao wa Yoshua, Yoshua mwana wa Nuni, nasikia wakina Yoshua mwana wa Nuni, wakina Kalebo mwana wa Yefune wako hapa kuingia Kanani. Naiona Kanani, naiona Kanani, na kufungulia milango ya Kanani, nchi ya maziwa na asali, nchi ya maziwa na asali. Natamka kwa wale wanaofanya biashara Arusha, natamka kwa wale wanaofanya biashara Arusha, hii ardhi ya Arusha, hii ardhi ya Arusha ikupokee, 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 ikupokee. Wale wanaofanya kazi mikoani, natamka kuanzia sasa, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania ikupokee, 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 ikupokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni kipi kimefunga nafsi? Ni kipi kimefunga nafsi? Naona wanasurrender, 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 wanasurrender. Waliofunga nafsi wanatayari, wanatayari, wanatayari. Naiona nafsi ya mtu mmoja iliyofungwa, wakatamka ataenda nje ya nchi, wakatamka atavuka mipaka nje ya nchi, lakini leo naiona hiyo nafsi iko huru. Leo naiona hiyo nafsi iko huru. Leo naiona hiyo nafsi iko huru. Kuna mtu mmoja alitamka atazidi milioni 20, atazidi milioni 20, lakini leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo nafsi inakuwa huru tena, inakuwa huru tena, inakuwa huru tena. I want to declare, kila waliposema utakuwa duni, kila waliposema utakuwa wa mwisho, leo kuna neema ya kureverse. Kuna neema ya kureverse. Wengine walitamka kwa ila, wakasema tuone kama atafanikiwa, lakini leo ipo neema ya kureverse. Neno la Mungu linasema wana wa Israeli walivyokuwa wanaingia Kanani, kuna makabila waliyakuta, lakini yale makabila yaliachia ile nchi. Na wewe natamka kuanzia sasa, ninasikia nitangaze kwamba ahadi yako, mlango wa ahadi yako umefunguka. Na kila aliyekaa kwenye nafasi yako ninamtangazia kuanzia sasa, lazima aondoke uingie, lazima aondoke uingie, lazima aondoke uingie, lazima aondoke uingie. Oh, shata raba shata. Naona akiondoka, naona akiondoka, naona akiondoka, naona akiondoka. Namwona mtu mmoja anaenda kuketi, naiona nyota ya mtu mmoja iliyokuwa inatumika, lakini naona anaondoka. Unaenda kuketi wewe, unaenda kuketi wewe. Kuna watu wanaachia position kwenye kazi unaofanya. Nasikia director, nasikia manager, oh shata rabashata rabashata. Watu wanaenda kuketi, naona viti vya dhahabu, naona viti vya dhahabu, watu wanaenda kuketi, naona watu wanakinga maziwa na asali, maziwa na asali, maziwa na asali. Umeteseka sana, umesubiria sana, lakini nimekuja kudeclare ya kwamba ile milango ya ahadi imefunguka, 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 imefunguka. Nasikia tu wedding ring, naona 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 wedding ring, wedding ring, wedding ring. Yes, yes, get it there, get there, get there. Ingia, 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 ingia. Milango iko wazi kuanzia sasa. Milango iko wazi kuanzia sasa. Hakuna baya litakalo kupata. Hakuna baya litakalo kupata. Kila uchawi waliotuma unarudi kwao. Kila uganga waliotuma unarudi kwao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona ukivuka na familia yako. Naona kuna ukivuka na familia yako. Ninaliona kundi la watu lipo nyuma yako, lipo nyuma yako, lipo nyuma yako. Nenda sasa, nenda, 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 nenda. Rabashata, rabashata, rabashata. Kuna operation hapa, kuna operation. Nenda kamiliki, nenda kamiliki, nenda kamiliki, nenda kamiliki wewe, nenda kamiliki, nenda kamiliki. Yes, yes, nasikia neema kumiliki, nasikia neema kumiliki, nasikia neema kumiliki. Nenda kamiliki, nenda kamiliki. Yes, nenda kamiliki, nenda kamiliki. Mambo makuu ya nchi, nenda kamiliki. Kamiliki Kanani, kamiliki viwanja, kamiliki nyumba, kamiliki ndoa, kamiliki mahusiano, kamiliki visa, kamiliki biashara. Nenda kamiliki hiyo kazi, nenda kamiliki hiyo kazi. Sijui ni nani, naliona jina lako kwenye interview, naliona jina lako kwenye interview linapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyokuzuia leo imeanguka. Kila minyororo iliyokuwa imekufunga leo imekatika. Kila kamba zilizokuwa zimekufunga leo kwa jina la Yesu zimekatika, zimekatika. Wewe sio maskini. You are not a loser. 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 Wewe sio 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 mwisho. Wewe sio maskini. Rapa, rapa, rapa sata, rapa, raba, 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 baba, baba, baba. Kuna mtu mmoja ninaona mlezi wako alikutamkia neno, namwona mlezi wako alikutamkia neno, lakini linatenguliwa kwa jina la Yesu, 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 linatenguliwa kwa jina la Yesu. Kila neno walilotamka juu yako halitasimama, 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 halitasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ndo ile nyota ya utajiri iliyotabiriwa. Wewe ndo ile nyota kwenye ukoo iliyotabiriwa, iliyotabiriwa, lakini bado ulikuja kutana na ufunuo. Lakini baada ya leo watajua, watajua wewe ni nani, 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 watajua wewe ni nani. Oh shata, naona nguvu ya ajabu inaenda juu ya watu. Naona nguvu ya ajabu ya kuamsha nafsi za watu. Naiona nguvu ya ajabu ya kuamsha nafsi za watu. Aliye dhaifu aseme mimi hodari, aliye mnyonge aseme mimi ni shujaa, aliye hana chochote aseme mimi ni tajiri, aliyepoteza aseme vinarejea, aliyeanguka aseme nainuka tena kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena. Ni wapi hapo? Ni wapi hapo ulipoanguka? Nasikia nikwambie, simama na uende, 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 simama na uende. Simama na uende. Nasikia tu kutamka. Ninaona makampuni ya kimataifa. Ninaona makampuni ya kimataifa kwenye hili eneo. Naona makampuni. Naona makampuni hapa ya kimataifa. Na wewe ndio umetabiriwa. Na wewe ndio unayetabiriwa. Naona international companies. Naona international companies. Naona madirector. Naona manager.
Nasikia tu makampuni ya kimataifa, naona bendera za nchi tofauti tofauti. Oshata, oshata, shata, oshata, shata, shata. Nasikia tu upako wa kimataifa, nasikia upako wa kimataifa, nasikia upako wa kimataifa. Naona kuna mtu mmoja, visa Amerika, visa Amerika, visa Canada, visa Asia, visa Europe. Osataraba. Naona kiwanda ndani ya mtu mmoja, ninaona kiwanda ndani ya mtu mmoja, ninaona kiwanda ndani yako, ninaona kiwanda. Uwe na moyo wa shujaa, uwe na moyo wa kishujaa, uwe na moyo wa kishujaa, uwe hodari na moyo wa kishujaa, uwe hodari na moyo wa kishujaa, uwe hodari Yoshua, uwe hodari na moyo wa kishujaa. Haya, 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 nasikia neema shifting, watu wanahamishwa, wale waliokuwa wanapepeta ngano, nasikia unahamishwa kwenda kupepeta ngano. Nasikia shifting, nasikia shifting, nasikia shifting, nasikia shifting, nasikia shifting. Kuna watu wajisikia kupiga vigelegele, hawajui ni kwa nini. Nasikia shifting, watu wanahamishwa, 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 wanahamishwa. Nasikia shifting, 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 shifting. Nasikia upako wa kuhamishwa, upako wa kuhamishwa. Wale waliokuwa kawaida wanakuwa mfalme kama Sauli, wale waliokuwa kawaida wanakuwa malkia kama Esther. Nasikia watu wanahamishwa, watu wanahamishwa, watu wanahamishwa, watu wanahamishwa, watu wanahamishwa. Raba, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Nasikia upako wa kuhamishwa, nasikia upako wa kuhamishwa. Kama Mungu alivyowaambia wana wa Israeli, nitawapeleka mpaka mahali nilipoandalia. Kuna sehemu ambayo Mungu amekuandalia. Kuna sehemu ambayo Mungu amekuandalia. Kuna sehemu ambayo Mungu amekuandalia. Ninaona mbao mbili za tai zikiwachukua watu katikati ya jangwa na kuwapeleka sehemu ambayo Mungu amekuandalia, sehemu ambayo Mungu amekuandalia, sehemu ambayo masikio hajaisikia, sehemu ambayo jicho halijawahi ona. Ninaona ukipelekwa hapo, naona ukipelekwa hapo, watu watajiuliza amefikaje, fikaje, amefikaje, fikaje, amefikaje, fikaje. Nasikia tu upako wa kuhamishwa, shifting, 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 shifting. Watu wanahamishwa. Naona watu 10 wanahamishwa, naona watu 10 wanahamishwa. Unafanyiwa shifting, unafanyiwa shifting. Nasikia tu foreign currency, fedha za kigeni, fedha za kigeni, kwa neema fedha za kigeni. Naona unapelekwa, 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 unapelekwa. You are getting there, getting there. You are getting there, getting there. You are getting there. You are getting there. You are getting there. You are getting there. Unaenda, unaenda wewe, unaenda. Vizuizi havipo tena, vizuizi havipo tena. Naona Mungu amekuchukua, anakupeleka kwa mbao zake, kwa mbao zake, kama tai, kama tai. Nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Madeni sio sehemu yako tena, madeni sio sehemu yako tena, umaskini sio sehemu yako tena. Nenda, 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 nenda. Wale ambao ni nyota ya Tanzania, wale ambao ni nyota ya Tanzania, wale ambao ni nyota ya Tanzania, Mungu ameumba kwa ajili ya nchi. Mungu ameumba kwa ajili ya kuleta heshima kwenye nchi, kwa ajili ya kuleta heshima kwenye nchi. Wako wapi hao? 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 Funga macho yako pole. Nasikia tu kuna watu ni wakubwa sana, lakini shida ilikuwa kwenye nafsi. Shida ilikuwa kwenye nafsi. Naambiwa hao watu toka wakiwa tumboni kwa mama yao, Mungu ameweka neno kubwa, ila nafsi ikatamkiwa matamko.
Wakaikamata nafsi. Lakini leo nasikia ndio itakuwa mwanzo wako wa kupiga shangwe. Nasikia leo ndio itakuwa mwanzo wako wa kushangilia. Roho Mtakatifu, nitafutia watu, weka nguvu ya kuinua nafsi zao. Nitafutia watu. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Hao watu ni watu ambao wamebeba wengine nyuma yao. Wamebeba wengine nyuma yao. Wamebeba wengine nyuma yao. Yes, ndio hao. Yesu, waleteni mbele, ndio hao. Waleteni waje kuomba hapa mbele, kuna kitu kubwa. Wamebeba watu wengine nyuma yao. Wamebeba watu wengine nyuma yao. Wamebeba. Yes, yes, kuna wingu la moto. Wingu la moto linatembea hapa. Linatembea hapa, walete, linatembea. Ya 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 ya. Haya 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 haya. Haya, nasikia kina Yoshua, nasikia kina Esther, wanaotakiwa kutoa wengine utumwani. Wanatakiwa kutoa wengine utumwani. Yes, kuna kitu kinafanyika kwenye nafsi yako, kwenye nafsi yako, kwenye nafsi yako, kwenye nafsi yako. Haya haya haya, Roho Mtakatifu, walete mbele, walete mbele, walete mbele, walete mbele, walete mbele, walete mbele. Moto pita kwenye nafsi, kwenye nafsi, kwenye nafsi, kwenye nafsi. Haya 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 haya. Naziona nafsi tano, naziona nafsi tano, naziona nafsi tano zinafunguliwa, zinafunguliwa. Nasikia neema utajiri, nasikia neema utajiri, neema utajiri iliyopo ndani ya nafsi, iliyopo ndani ya nafsi, iliyopo ndani ya nafsi. Haya haya haya, hiyo nguvu, haya hiyo nguvu. Asaidie yule mtoto, asaidie yule mtoto, asaidiwe, asaidiwe. Hamakaraba, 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 hamakaraba. Kuna operation, kuna operation, kuna operation, kuna operation. Na waita wakuu, na waita wakuu wa familia, na waita wakuu wa familia, na waita wakuu wa familia, wakuu wa ukoo, wale ambao ni wakuu, wale ambao ni wakuu, wanatakiwa wafungue milango kwa ajili ya wengine, ila nafsi zao, ila nafsi zao. Haya haya haya, hiyo nafsi iliyowekewa magonjwa, hiyo nafsi iliyowekewa magonjwa, achia mara moja, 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 achia mara moja. Moto unapita, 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 moto unapita. Haya haya haya, nakomboa nafsi, nakomboa nafsi zilizo nafsi, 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 nafsi. Achia nafsi zao, achia nafsi zao, achia nafsi zao, achia nafsi zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia. Fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost. Haya, moto unapita, moto unapita. Achia, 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 achia. Fire, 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 fire,